Mheshimiwa Spika, MSD wameshindwa, lazima tueleze ukweli. Sijui pale kuna mdudu gani. Kipindi cha nyuma alikuwepo yule kijana yule ni nani, Laurian, alikuwa anafanya vizuri, tunapata dawa kwa wakati. Wakaingiza fitina sijui nini na nini, hata kesi yenyewe aliyofunguliwa hatuioni. Lakini madudu tunayoyaona ndiyo haya, hakuna dawa, hali ni mbaya huko vijijini. Kwa niombe sana Mheshimiwa Spika, waziri anayehusika huyu bwana waliyemweka pale kama ameshindwa waweke pembeni, watafute mtu ambaye anaweza akawapatia wananchi dawa kwa wakati. Haya mambo ya kulea watu huko hadi vijijini hali ni mbaya, hili haliwezekani. Lazima tuelezane ukweli. Mtu kama ameshindwa kazi akae pembeni, wanaoweza kazi waendelee. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, nakushukuru, asanteni sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.